Maisha yako, ageuze maisha yako. Oh. Na kidetiwa Ngai orabakosotorobo rimakatalabalaboroborobozaka rekendelelelekatalabalabonza rimakalabaroborobo riketelebarabaraborobo rikantalabaraborobozetelelelele. Kuna neema inaachiliwa, milango iliyofungwa inafunguka kwa ibada ya leo. Tarajia Mungu mambo makubwa atatenda maishani mwa mtu, anatenda maishani mwa mtu. Nyenyekea mbele za Mungu aliye na uweza. Ni Mungu mwenye nguvu anayevunja nira. Remember, he is breaker. The breaker will go before you. The breaker will go before you. The breaker will break every yoke of the enemy. The breaker will destroy every power. Reketeketerebarabarabarabaraba. Rikantalabaraborobo santa. Ndiyo hiyo neema inaachiliwa, ndiyo hiyo neema inaachiliwa. Kuna watu milango yao inafunguka, kuna watu nira zao zinakatika, kuna watu watapewa njia yakatakata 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 yakatakatakata reketeketelewase rikantalabazoto. Wale waliokamata anga yako leo, kuna moto unawatesa. Waliokamata nyota yako leo, kuna moto unaowatesa. Leo kuna moto unaowatesa. Wale ambao hawakupendei mema, wale wanakuinukianga, wale wanaofanya kinyume cha afya yako, wanaopigana na afya yako, wanaopigana na Biblia inasema kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana. Kila mtu aseme kisha. Ongeza volume, kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukawaletea kware kutoka pande za baharini, nao ukawaacha waanguke karibu na kambi ya Israeli kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu na kiasi cha mwendo wa siku moja upande mwingine kuizunguka. Nao wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nje. Watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote, na siku ya pili wakawakusanya hao ndege. Yeye aliyepata upungufu kuliko mwenziwe alipata kiasi cha homeri 10. Nao wakaanika hao ndege kando kando ya kambi kuizingira pande zote. Sema amen. Siku moja Israeli walitamani kula nyama. Walikuwa jangwani na kukuwa na mbuchari na kukuwa na mifuko ingewatosha wale nyama. Wakamlilia Musa, naye Musa akamlilia Mungu, na Musa akaambiwa na Mungu, waambie kesho watakula nyama. Sema amen. Na maandiko inasema ya kwamba the following day upepo ukatoka kwa Bwana. Sema yes. Na upepo ukavuma ukielekea baharini, many kilometers away. Upepo ukavuma ukaenda baharini, upepo ukisulisuli ikakusanya ndege, makwei, ngweti, maboe, kisulisuli kikabeba ndege, kikazunguka, na kilipokamata kikatosha hesabu ya wana wa Israeli, kila mtu akule nyama. Kikapewa direction mahali kambi ya Israeli iko. Sema yes. Upepo kutoka kwa Bwana ukaleta nyama, na zilipokaribia kwa kambi ya Israeli upepo ukaisha, na ndege zikaanguka kwa kambi ya Israeli. Na Israeli mchana na usiku walikusanya, kila mtu anaweka kwa makato, na maandiko inasema Israeli wakala nyama. Na Mungu akanipa ufunuo kwa neno hili, akaniambia, Mutiso, kuna mambo hatutaweza kwa masomo yetu, kuna mahali mikono yetu haiwezi ikafika. Israeli hawangefikia nyama kule baharini, lakini upepo wa Bwana uliwaendea nyama. Na leo Bwana akaniambia mkono wake utaendea hiyo promotion waliokataa nayo na utakuletea. Inua mkono, sema Baba, masomo yangu inaweza shindwa, nguvu zangu naweza shindwa, lakini mkono wa Bwana, hata kama hiyo promotion imekaliwa na wachawi, naomba 2022 mkono wa Bwana ukuletee. Kama uliletea Israeli nyama, unaweza kukuletea promotion, unaweza kukuletea gari, unaweza leta harusi kama ya Severina. Inua mkono, sema Jehova, nategemea mkono wako. Upepo kutoka kwa Bwana ukavuma. Inua mkono, sema kuna upepo utavuma, kuna upepo utavuma. Sema kwa sauti kubwa, upepo vuma. Sema ye, sema ye. Upepo kutoka kwa Bwana ukavuma, ukaendea Israeli nyama. Maana Israeli walitamani kula nyama, lakini walikuwa jangwani, Yeyote amekamata anga yangu lazima aachilie. Yeyote amekamata pesa yako lazima aachilie. Yeyote anakataa kwenu kukijengwa nyumba mzuri, hawachawi wanakatakata. Sema ye! Hey! Usule angali zili kama si kwenu kazi ya maiti. Mwenye anakatanga ngari sikiingia kwa geti ya kwenu, aliruhusu ngari ya mauti. Sasa tunaharibu hiyo madhabahu. Inua mkono, sema madhabahu ya kishetani sasa inavunjika. Kuna ngome zinakatika, kuna laana zinakatika. Naona manyumba mazuri, ninaona ushindi, ninaona mashujaa. Sioni wenye madeni, sioni watu walio na uchungu mioyoni. Mimi sioni watu walio na dhiki, ninaona mashujaa. Pokea ushujaa, pokea ushindi. Sema yeah! Somebody shout hallelujah. Inua mkono, sema mkono wa Bwana ukawaendea nyama. Kama mkono wa Bwana uliendea Israeli nyama, mkono wa Bwana unaweza kuletea kitu kizuri. Somebody shout hallelujah. Wasichana muko? Ati maua. Maua alafu maua ni ya nyuki. Na itakauka. Pachia nyuki maua. Focus kwa vitu kubwa. Focus kwa vitu kubwa. Wachana na upuzi wa maua. Kama kuna kitu wanaficha hapa, wacha wafiche kifunguo ya gari. Wacha wafiche kifunguo ya gari. Wacha ujengewe nyumba Kamulu, alafu aweke ufunguo hapo. Alafu aseme surprise. Sasa naona hata umebeba kitambaa ya red. Ndio kila mtu wa jirani. Kuna vitu zinaachiliwa. Kuna vitu mbingu inatuletea. Si kwa gharama yako, kwa gharama ya mbingu. Somebody shout hallelujah. Alisema mimi niliteswa nikiwa Mungu, nikaacha uungu mbinguni, nikateremka duniani nisaidie wanadamu. Aliyekuja kutusaidia ni Simba wa kabila ya Yuda. Walipomfungia kaburini, siku ya tatu kukawa na tetemeko. Yeyote nyota yake imefungiwa na wachawi, tunaachilia tetemeko. Waliokamata nyota yako, tunaachilia tetemeko. Waliokamata nyota yako, tunawaachia tetemeko. Sema wachomeke, sema wachomeke. Wanaokataa ukipandishwa promotion, wachomeke. Wanaokalia baraka yako, wachomeke. Sema fire, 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 fire. Eti mtu anachukua loan aende kwa mganga akumalize. Wewe sio wale wa kumalizwa. Wewe sio wale wa kumalizwa. Wewe sio wale wa kumalizwa. Watachukua loan zao waende kwa waganga. Maandiko inasema Hamani akatoa pesa aangamize Wayahudi, na pesa ya Hamani ikapotea. Kama ya Hamani ilipotea, yeyote atakuinukia, maana ako na pesa, pesa yake ipotee. Sema hey! Inua mkono, sema nyumba yetu lazima iinuke. Nyumba yenu lazima iinuke. Na mtoto anayeinuliwa kwa nyumba ya mama yako ni wewe.